Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani kinaendelea na mchakato wa chaguzi za ndani, na kwa sasa mchakato upo ngazi ya kata na wanachama wamejitokeza kwa wingi kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali.
Kabisa. Na matawi yote yana viongozi wa kutosha na hakuna mahali pana mapengo.
Kaimu Katibu wa CCM Mkoa wa Pwani Bwana ELISANTE MSUYA akiongea ofisini kwake mjini Kibaha ameelezea kustaajabishwa na kujitokeza kwa wanachama wengi kugombea nafasi hizo.
Kwa sasa tuko kwenye uchaguzi ngazi ya kata na michakato inaendelea, na mwisho tarehe 25, 26 na 27 ndio tutafanya uchaguzi ngazi ya kata. Lakini wakati huo huo tumeanza kutoa fomu ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Kwa hiyo tumeendelea na tunaendelea na mchakato huo, chama na jumuiya. Viongozi wamejitokeza kwa wingi sana kuchukua fomu. Ni hatujawahi kuona mwamko mkubwa namna hii. Ni mwamko ambao tunaushangaa, lakini kwa sababu chama chetu ni chama kikubwa, tunaona ni jambo jema waendelee kujitokeza ili waweze kuchukua fomu. Lakini kabisa, na matawi yote yana viongozi wa kutosha na hakuna mahali pana mapengo. Kwa sasa tuko kwenye uchaguzi ngazi ya kata na michakato inaendelea, na mwisho tarehe 25, 26 na 27 ndio tutafanya uchaguzi ngazi ya kata. Lakini wakati huo huo tumeanza kutoa fomu ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Kwa hiyo tumeendelea na tunaendelea na mchakato huo, chama na jumuiya. Viongozi wamejitokeza kwa wingi sana kuchukua fomu. Ni hatujawahi kuona mwamko mkubwa namna hii. Ni mwamko ambao tunaushangaa, lakini kwa sababu chama chetu ni chama kikubwa, tunaona ni jambo jema waendelee kujitokeza ili waweze kuchukua fomu. Lakini
Ni Kaimu Katibu wa CCM Mkoa wa Pwani ELISANTE MSUYA akielezea mchakato wa maandalizi ya uchaguzi za ndani za chama hicho. Nikiripotoka Pwani, mimi ni Ben Komba.